Kai amekupa orodha ya mastaa 10 wa kike wanaoandikwa zaidi na vyombo vya habari nchini Tanzania mwaka 2017. Jukumu langu sasa ni kukupa orodha kama hiyo, lakini kwa upande wa mastaa wa kiume. Siri ya mchezo ni ile ile. Hawa ni mastaa ambao wametengeneza habari zaidi mwaka huu kuliko wengine, na tuanze kwa kuhesabu.
Namba 10.
Nuh Mziwanda. Nuh Mziwanda amekuwa na mwaka mbaya zaidi. Amekaa kwenye vichwa vya habari kwa muda mrefu baada ya ndoa yake na Nawal kuvunjika. Nawal ndiye aliyeamua kumwacha mwimbaji huyo na kurudi kwao, huku kila mmoja akiwa na sababu zake za kwa nini imetokea hivyo. Nawal alidai kuwa kitendo cha Nuh kurudisha Ukristo kilikuwa na tafsiri ya kuwa ndoa yao haipo tena. Nuh anadai Nawal alipigiwa miluzi mingi na nduguze iliyomjaza sumu kiasi cha kumuona mumewe sawa na dume suruali. Ndoa ilimalizika kwa baraka, lakini kuzaliwa mtoto mrembo wa kike Anya. Drama za kuvunjika kwa uhusiano hazijakoma. Nuh ameendelea kurusha lawama kwa Nawal kuwa amekuwa akizunguka na mwanaye kwenye sehemu za starehe na kwamba ana huzuni kubwa kuishi mbali na mwanaye.
Namba 9.
Young Dee. Ni ngumu kumwelezea Young Dee kama ni good boy gone bad ama bad boy gone good. Ila jambo la msingi hapa ni kuwa mwaka 2017 kwa Young Dee umekuwa na misukosuko mingi. Aliuanza mwaka kwa tetesi mpya kuwa licha ya kuahidi mbele ya umma kuwa ameacha kabisa kubuya unga, alidaiwa kushindwa kuziacha njia hizo potofu. Hata meneja wake wa zamani CEO wa MDB Max Rioba alinyoosha mikono baada ya kubaini kuwa D ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa asilani. Huo ukawa mwisho mwingine wa Young Dee kufanya kazi na MDB. Hapo katikati akadaiwa kuanza kuishi maisha yasiyo na staha kwa rapa mwenye wajihi kama wake. Watu wakasema anaishi maisha ya pale jua litakapozamia ndipo hapo hapo atakapopumzisha mbavu zake. Mr. T-Touch akageuka mkombozi wa rapa huyo machachari na kumpa nafasi ya kufanya naye kazi. Muda mfupi baadaye akaachia wimbo controversial Bongo Bahati Mbaya, akieleza jinsi ambavyo alistahili kuzaliwa katika nchi zenye neema zaidi kuliko Bongo ambapo shida zimejaa tele. Uhasama wake na Young Killer na Dogo Janja umechukua nafasi kubwa sana kwenye habari zinazomhusu Young Dee. Wawili hao wametumia ngoma zao kumrushia vijembe ambavyo hata hivyo hajawahi kuvijibu kwenye nyimbo. Hasira zilimfika shingoni hivi karibuni baada ya kuulizwa kwenye mahojiano na E! News kuhusu rappers hao na kujikuta akitoa matusi ya nguoni dhidi yao. Young Killer na Young Dee wakaja kukutanishwa kwenye interview ya pamoja kwenye FNL, na kwa walioona wanaweza kuwa mashahidi kuwa kama wangekuwa wawili ngumi zingechapwa. D ametengeneza headlines pia kwa picha tata zilizosambaa mtandaoni akiwa na Amber Lulu. Alikasirika kiasi cha kuamua kumshtaki Amba polisi kwa kumdhalilisha. Hata hivyo, picha hizo zikatengeneza utata mwingine kwa kuwa rapa huyo alikuwa amevalia sketi na kulazimika kueleza kuwa hayo ni mavazi ya Scotland na alikuwa akiyatangaza.
Namba 8.
Roma Mkatoliki. Tukio la Roma na wenzake kutekwa na watu wasiojulikana wakiwa kwenye studio za Tongwe Records lilimtengenezea vichwa vingi sana vya habari. Lilikuwa ni tukio kubwa kiasi ambacho jina la Roma lilitokea kwenye kurasa za juu za magazeti makubwa hapa nchini kama Mwananchi, Mtanzania, Raia Mwema, Daily News, The Citizen, The Guardian na mengine kibao. Hakuna msanii wa Tanzania mwaka huu ambaye jina lake limetokea kwenye front page ya magazeti ya aina hiyo kama Roma. Kupotea kwao kwa siku 4 kulifanya habari yake iandikwe katika kiwango kikubwa. Maswali yakiwa mengi, wako wapi akina Roma? Vyombo vya dola pia viliingilia kati kusaidia kutafutwa kwao. Baada ya siku 4, Roma na wenzake wakaibuka na kusimulia kwa kifupi kilichotokea. Roma alionekana kuumia zaidi kutokana na kipigo alichokipata huko. Hadi leo haijulikani nini chanzo cha Roma kutekwa. Hata hivyo, alikuja kuachia wimbo wake wenye hisia kali, Zimbabwe, aliyotumia kuelezea mkasa huo. Na pia ametengeneza headlines sana kupitia kundi lake na Stamina, Rostam, ambao wameachia wimbo wao Hivi Ama Vile.
Namba 7.
Harmonize. Kuachana kwa Harmonize na Jacqueline Wolper kumetengeneza vichwa vya habari sana mwaka huu. Kuachana kwao kulijulikana baada ya Hamo kumtumia ex wake huyo kwenye video ya Niambie iliyofanyika Afrika Kusini. Baadaye tetesi zikavuma kuwa Harmonize amepata kifaa kipya, Sara, raia wa Italia mwenye mkwanja mrefu bata haruki, na kwamba anamjengea jumba la kifahari. Pia ikadaiwa kuwa Sara ni mjamzito na Harmonize kuja kuthibitisha uhusiano huo rasmi pamoja na ujauzito ambao hadi sasa haijulikani umefikia wapi. Mwaka huu pia Harmonize ameachia kazi kubwa ya kibao ikiwemo Sina ambayo alimtumia Mr Nice kwenye video, Birthday na Shulala aliyomshirikisha Korede Bello wa Nigeria.
Namba 6.
Ben Pol. Masuala ya uhusiano wa Ben Pol mwaka huu yamekuwa na mushkil kidogo. Watu waligundua hilo baada ya Ben kumpandishia mwandishi wa EATV aliyemuuliza status ya uhusiano na mama wa mtoto wake Mali. Kikazi mwaka huu umekuwa na mafanikio makubwa kwake, kuanzia kutajwa na MTV Base pamoja na Rayvanny kama wasanii wa kuangalia. Lakini Ben Pol alikuja kuzalisha habari zaidi kwa picha zake za utupu zilizomuonesha akiwa amepakwa mafuta mengi. Picha hiyo aliyoiweka Instagram ikawa picha maarufu zaidi kwake kuwahi kuiweka kwenye mtandao huo. Aliyaoga matusi ambayo hatokuja kuyasahau kamwe. Lakini kwa kuwa alikuwa ameshayavulia maji nguo, alipaswa kuyaoga. Baadaye alikuja kuachia wimbo wake Tatu uliokuwa na connection na picha hizo. Bahati mbaya wimbo huo aliomshirikisha Darasa haukufanya vizuri. Bifu yake ya muda mfupi na Baraka the Prince nayo ilikamata headlines. Alianza baada ya Baraka kumponda Ben kwa kupiga picha hizo na kuelezea wimbo Tatu kuwa mbaya sana. Ben alikuja kueleza kuwa Baraka ni mtu mwenye wivu na alichukia baada ya yeye na Jux kumuondoa kwenye kundi lao la muda. Ben amekuja kupata headline zaidi kupitia uhusiano ulioonekana wa kutengeneza zaidi na Ebitoke. Pamoja na kutokuwa uhusiano halisi, wawili hao walitokea kupendwa sana wakiwa pamoja na wengine kuamini kuwa stori ya Cinderella yaweza kutokea katika maisha halisi. Ebitoke na Ben Pol waligeuka kuwa kipenzi cha watu wengi, japo uhusiano wao haukudumu. Na sasa Ben ukimuuliza kuhusu mchekeshaji huyo atakuambia unamkata steam.
Namba 5.
Jux. Mwaka 2017 umekuwa wa tofauti kwa Jux. Ni mwaka ambao amekuwa uhuru zaidi baada ya kuhitimu chuo kikuu. Na katika kuhitimu huko aliweza kuzima midomo ya watu waliokuwa wakidhani kuwa anadanganya kusoma China. Amekuwa na muda zaidi wa kufanya muziki na pia tour, huku akiwa mmoja wa mastaa wanaozunguka nchi nzima kwenye tamasha la Fiesta. Kuvunjika kwa uhusiano wake na Vanessa Mdee kumechukua nafasi zaidi katika headlines nyingi alizotengeneza mwaka huu. Kuonesha kuwa kuvunjika kwa uhusiano wa zaidi ya miaka 4 na vimane kumemuumiza, aliachia wimbo wake Utaniua mahususi kwa Vanessa. Huo umekuwa wimbo wake uliofanikiwa zaidi na wa kwanza kufikisha views milioni 1 YouTube ndani ya muda mfupi. Kwenye mahojiano aliyofanya Jux na Sky kwenye kipindi chake cha Chill na Sky, mwimbaji huyo alieleza kwa urefu jinsi ambavyo bado anampenda Vanessa. Pamoja na kuwa wameachana, bado wameendelea kuwa karibu kila siku na hivyo kuwafanya watu waamini kuna siku watarudiana. Jux alitengeneza tena headlines nyingi baada ya kuwa mmoja wa waathirika wa bomoa bomoa jijini Dar, ambapo duka lake la Star Look lilipitiwa na greda.
Namba 4.
Idris Sultan. Brandi ya Idris Sultani imeongezeka maradufu mwaka huu. Kushiriki kwake kwenye filamu ya Kiumeni kumemfungulia milango mingi. Star huyo amepata deal la kuigiza filamu mbili kubwa Hollywood, Bowling on the Other Side of the World ambayo bajeti yake ni dola milioni 5 na The Blue Mauritius yenye bajeti ya dola milioni 17. Pamoja na filamu, Idris amepata endorsement kibao zinazoendelea kumweka sehemu nzuri kiuchumi.
Idris ametengeneza zaidi headlines kwa kuzindua brand yake ya viatu Idris and Foreman, ambayo alisema aliwekeza zaidi ya shilingi milioni 250. Utani wake kwenye Instagram umempa headlines pia, japo mwingine umekuwa ukimtokea pwani. Hivi karibuni Idris alimtania Diamond na kuishia kumuumiza Hamisa Mobetto aliyemwandikia ujumbe kuelezea kusikitishwa kwake. Hata hivyo, Idris alikiri kosa na kuwaomba radhi wanawake kwa ujumla. Pia ana show yake ya TV, sio habari ya Clouds TV, ambayo imeonyesha kuwavutia wengi. Wema Sepetu amemsaidia pia kumweka kwenye headlines baada ya kwenda kumsapoti kwenye uzinduzi wa filamu yake Heaven Sent. Hata hivyo, Wema alishindwa kulipa fadhila kwa kushindwa kuhudhuria uzinduzi wa viatu vya Idris na hivyo kuwakosanisha kwa mara nyingine tena.
Namba 3.
Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni mfalme wa controversy hapa Bongo. Aliuanza mwaka 2017 kwa kuchanwa yeye na hasimu wake Madee kwenye wimbo Hela. Alijibu kwa kuponda na kusema wimbo huo ni mbaya kuliko zote zilizotoka mwaka huu na kumuomba Rayvanny amsaidie kumwandikia nyimbo rapa huyo. Alitengeneza vichwa vya habari pia kwa kusema ana orodha ya wasanii wanaobebwa na kwamba ataitoa muda wowote. Kabla mambo hayajatulia, akaja na mpya kwamba anataka kuanzisha kanisa lake la kilokole. Kauli yake ikayafikia masikio ya mzee wa upako Anthony Lusekelo aliyemuonya kuwa asimchezee Mungu. Picha kamili lilianza mwezi Machi baada ya Nay kuachia wimbo wake Wapo. Humo hakuna mtu aliyemwacha salama hadi Rais Dr. John Pombe Magufuli. Akiwa Mvomero, Morogoro, alikamatwa kwa tuhuma za uchochezi na kila mtu akahisi huo unaweza ukawa mwisho wake. Katika uamuzi ambao haukutegemewa, Rais Magufuli aliagiza Nay aachiwe huru na kumuomba auboreshe zaidi wimbo huo. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akakutana na Nay wa Mitego Dodoma kuzungumza na waandishi wa habari na ukurasa wa Wapo ukafungwa rasmi. Nay alitengeneza tena vichwa vya habari baada ya Yusuf Mlela kutaka liandaliwe pambano la ndondi dhidi yake. Wawili hao waliingia kwenye mgogoro wa kurushiana maneno baada ya rapa huyo kuwaita mataahira wasanii wa filamu walioandamana kupinga filamu za nje kuingia Tanzania bila kulipiwa kodi. Alikuja kuuwasha moto tena kwa kuachia wimbo wenye jina Moto, ambamo humo aliwachana Young Killer, Baraka the Prince, Ruby na wengine. Msodoki hakuvumilia, aliachia diss kwa Nay aliyoipa jina True Boya na kumwambia apambane na hali yake, msemo ambao mwaka huu umejipatia umaarufu mkubwa. Nay akaingia kwenye headlines kwa kumwambia Godzilla aje amsaidie kwa stress alizonazo kabla ya Dudubaya kumfananisha na Gigy Money. Kwenye uhasama wa hivi karibuni kati ya Diamond, Alikiba na Ommy Dimpoz, Nay alitia neno pia na kudaka headlines. Aliwashauri watatu hao watukanane hadi wauane, lakini wasiwaingize wazazi wao kwenye ugomvi huo na kisha kuwaita maku. Na majuzi tu hapa Nay akadai kuwa amefulia kiasi cha kuuza magari yake, taarifa ambayo wengi wana mashaka nayo.
Namba 2.
Alikiba. Kwa Alikiba na lundo kubwa la mashabiki alionao nyuma, kila asemacho ni habari kubwa. Aliuanza mwaka 2017 kwa kwenda Afrika Kusini kukabidhiwa rasmi tuzo ya MTV EMA aliyoshinda mwaka jana. Pia lebo yake ya Sony Music ikampa tuzo baada ya video ya wimbo wake Aje kufikisha views milioni 5 YouTube. Akiwa huko, Kiba alikutana na mwimbaji mkongwe Yvonne Chakachaka na kufanya kolabo inayosubiriwa kwa hamu kubwa sana. Aliporejea Dar Februari 28, Kiba alipata mapokezi makubwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na mmoja wa waliompokea alikuwa Harmorapa. Mwaka huu pia Ali amefanya tour Marekani na Afrika Kusini zilizofanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kiba alitengeneza headlines baada ya kutangazwa rasmi kuwa mmoja wa wakurugenzi wa lebo ya Rockstar 4000 na kisha kumsainisha Ommy Dimpoz. Hata hivyo, lebo yake ilivuna star mkubwa na kupoteza mwingine. Baraka the Prince alijiondoa kwenye lebo hiyo baada ya kuwepo maelewano mabaya kati yake na Kiba. Kukosana kwa Ali na Baraka kulitengeneza headlines sana.
Hata hivyo, ni beef kati ya Diamond ndiyo iliyolifanya jina la Alikiba kuandikwa zaidi. Yote yalianza baada ya Diamond kumdiss kwenye remix ya wimbo Fresh wa Fid Q. Alikiba alijibu kwa tweet mbili zilizomfanya Diamond arushe mapigo zaidi. Baada ya Ommy Dimpoz kuingizwa kwenye picha na kuchukia, ujumbe wake ulioashiria amewahi kulala na Bi Sandra ulichochea zaidi bifu hilo. Muda mfupi baadaye, Alikiba aliachia wimbo wake Seduce Me. Masaa 10 baada ya video hiyo kutoka, WCB wakajibu mapigo kwa kuachia wimbo wa pamoja Zilipendwa na vita kuwa ya moto zaidi. Seduce Me ikawa anthem ndani ya muda mfupi na kuigalagaza Zilipendwa kwa views za YouTube. Hata hivyo, mbele ya safari Zilipendwa ikaja kushika usukani katika views, na sasa ikiwa nazo milioni 8,200,000 na Seduce Me ikiwa na milioni 7. Kiba amepata headlines za kutosha mwaka huu pia kwa kushiriki kwenye kampeni ya uchaguzi Kenya, ambapo alikuwa akimpa support senator wa Mombasa Hassan Joho. Kimahusiano, Ali ameendelea kuziba vioo zaidi na hadi sasa haijulikani yupo na mrembo gani baada ya kuachana na Jokate.
Namba 1.
Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, Mond Bin Laden, Chibu Denga, Chibu Lips Denda, Simba, Jitubaya, unaweza kumuita utakavyo, lakini kile ambacho huwezi kukisema tofauti ni kuwa star huyu ni mtambo wa kutengeneza habari. Hakuna msanii Afrika Mashariki kwa sasa mwenye nguvu katika habari kama alionayo Diamond. Pamoja na kazi zake kumtengenezea headlines nyingi, maisha yake binafsi yanaongoza kwa kumfanya aandikwe kila siku. I mean, Diamond ana habari nyingi kila siku, kiasi ambacho hutulazimu kuchagua zenye uzito zaidi na kuziacha zingine. Mwaka 2017, Diamond amefanya mambo makubwa sana. Umaarufu wake kimataifa umeendelea kupaa kwa kasi. Kupewa ubalozi wa kilevi cha Luc Belaire kumemfanya awe karibu na mastaa wakubwa wa Marekani akiwemo DJ Khaled na Rick Ross. Bila kuchelewa, tayari Diamond amefanya kolabo na Rick Ross na kuwa msanii wa pili wa Afrika kuwahi kumshirikisha bosi huyo wa Maybach Music Group baada ya P Square kwenye Beautiful Onyinye. Ameendelea kuwa karibu na producer mkongwe wa Marekani Swizz Beatz, ambaye siku ya birthday yake alimpongeza na kuelezea hamu yake ya kufanya naye kazi. Kazi yake ya Hallelujah akiwa na kundi lililoshinda tuzo za Grammy mwaka jana, Morgan Heritage, imempa rekodi nyingi ikiwemo ya kufikisha views milioni 1 ndani ya saa 15 na kuivunja ya Wizkid na Drake kwenye Closer. Mwaka huu pia alifanikiwa kuitoa kolabo yake na Ne-Yo, Marry You, ambayo hadi sasa ina views milioni 17 YouTube. Kushirikishwa na Patoranking kwenye Love You Die kumempa fursa ya jina lake kupaa zaidi Afrika. Mwaka huu Diamond amekuwa star wa kwanza Tanzania kufikisha followers milioni 4 Instagram, huku akiendelea kufanikiwa kibiashara pia. Brandi ya karanga za Diamond ambazo ni mbia mkubwa imefanikiwa kwa kiasi kikubwa na mtaani zimezagaa kila kona. Pamoja na yote hayo, maisha binafsi ya Diamond hasa katika uhusiano yamekuwa na kashfa nyingi. Tetesi za kuchepuka zimetawala zaidi mwaka huu, kuanzia kuzaa na Hamisa Mobetto na kuutia doa uhusiano wake na Zari the Boss Lady, hadi kudaiwa kuchepuka na star wa Namibia Dillish Matthews na kurudiana na Wema Sepetu. Kingine kilichomweka kwenye headlines ni bifu yake na Alikiba ambayo nimeielezea zaidi hapo awali. Tetesi zote hizo zimemfanya Diamond aendelee kuwa star anayeandikwa zaidi Afrika Mashariki kuliko mwingine yeyote.